Jambo la muhimu ni kuweza kusubscribe na kuturn on post notification ili pindi matukio mengine yatakapoweza kuwekea katika ukurasa huu uweze kuyapata kwa wakati. Leo nimekusogezea karibu story inayohusu msanii mpya aliweza kusajiliwa katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Msanii huyu aliweza kusajiliwa katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide kwa jina anaitwa Ibraah, na mnamo siku ya jana tarehe 11 mwezi wa 4 2020 Harmonize aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akiwaomba wananchi waweze kumpokea msanii huyu na waweze kumpa ushirikiano wa kutosha, maana huyu ndo atakuwa msanii wa kwanza kusainiwa chini ya lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide. Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide wasanii watakuwa wawili, Harmonize na huyo Ibraah. Kitu cha tofauti ni kwamba msanii huyo hajawahi kusikika akiimba ngoma zingine zozote wala kuandika ngoma nyingine iliweza kuvuma hapa kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo akiwa katika lebo ya Konde Gang Music inawezekana anaweza akatoa ngoma kwa mara ya kwanza kabisa, na sisi wa Tanzania tukafahamu miondoko yake, kama anafanya hip hop, kama anafanya taarab, kama anafanya bongo flava au kama anafanya trap au muziki mwingine wowote ule, kutokana na nyimbo atakaweza kuziachia akiwa chini ya lebo hiyo ya Konde Gang Music Worldwide. Harmonize aliweza kumwelezea msanii huyo kwa passage ndefu sana, aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuandika maelezo marefu sana ambayo yalikuwa yanamfafanua msanii huyo na kuelezea hali yake ya kiuchumi kwamba sasa hivi imeyumba kidogo katika lebo hiyo ya Konde Gang Music baada ya kulipa ile milioni 600 alikuwa anadaiwa na Wasafi. Kwa mpaka sasa hivi hali yao ya kiuchumi katika lebo ya Konde Gang Music imeyumba kidogo, lakini amesema sio sababu ya kutosaini mtu mpya na kuweza kusaidia vijana wengine katika lebo hiyo ya Konde Gang Music Worldwide. Licha na hivyo, ameweza kumtaka Ibraah aweze kuwa mvumilivu katika kipindi hiki kigumu, maana ameingia kipindi ambacho lebo haina hela za kutosha, maana waliweza kutumia hela nyingi sana kuweza kuwalipa Wasafi ili kuweza kumalizana na lebo yake iliyokuwa inamsimamia Harmonize kipindi cha nyuma. Licha na hivyo, uvumilivu unahitajika sana, maana mpaka sasa hivi Harmonize hana mashabiki wa kusimama moja kwa moja kwamba ana kundi zito sana la mashabiki, maana alipokuwa Wasafi alikuwa anategemea sana mashabiki wa Wasafi, na mpaka sasa hivi tunaona akiachia ngoma zake katika YouTube na kwa ziendi kwa kasi ile kubwa, maana mashabiki wake hawapo stable sana, na kwa kipindi hiki akiwa jinsi anavyoweza kutambulisha wasanii wapya katika lebo yake inaweza ikasababisha wasanii hao wakafa moyo mapema. Kwa hiyo uvumilivu unahitajika mkubwa sana kwa wasanii wanaweza kusajiliwa katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide, maana wasije wakategemea wakafika na kufika au kuachia ngoma ya kwanza tu waweze kushika trendi kama namba 1, namba 2, labda iweze kutokea majali watu kutokana labda na ngoma nzuri wakiweza kuachia, ila sio kwa nguvu ya Harmonize, maana kidogo siku hizi imeshuka. Pia msanii huyu anayekwenda kwa jina la Ibraah ameweza kuonekana akisaini mikataba katika lebo hiyo ya Konde Gang Music Worldwide, na ameweza kuposti katika peji yake ya Instagram inakwenda kwa jina la Ibraah_tz kuonesha kwamba yeye ni msanii halali kabisa katika lebo hiyo ya Konde Gang Music Worldwide. Jambo la ajabu ambalo tumeweza kuliona labda au kitu cha tofauti kabisa, si tumezoea katika lebo kubwa kama hizi, msanii akitambulishwa kwa mara ya kwanza labda panakuwa pana party au panakuwa na utambulisho mkubwa kabisa. Hata wenyewe tunafahamu hata kipindi Harmonize na wasanii wengine wakiwa wakisainiwa katika lebo ya WCB waliweza kufanyiwa sherehe kubwa sana na kuweza kuwafanya waweze kujulikana kirahisi sana, tofauti na vile aliweza kufanya Harmonize kumposti tu na kuandika maelezo marefu sana katika peji yake ya Instagram. Labda ni mbinu yake anaweza kuitumia yeye kwenye kutambulisha wasanii wake ili kuweza kupunguza gharama za masherehe, ili kuweza kutunza hela kwa ajili ya kazi za ofisi. Kwa hiyo mimi na wewe kama tulivyoweza kuombwa na Harmonize tuweze kumpa ushirikiano ndugu yetu Ibraah_tz katika peji zake za social media. Instagram anatumia Ibraah_tz, YouTube anatumia Ibraah, Twitter Ibraah_tz, Facebook Ibraah_tz na mitandao mingine na Insta kwa hivyo hivyo Ibraah_tz. Nikusikitishe tu kwamba hapa nilipofika ni mwisho mwa stori hii na simulizi hii niliweza kukuandalia kuhusu msanii mpya aliweza kusajiliwa katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Tukutane wasaa mwingine nitakapokusogezea stori zingine zinazokiki hapa town.
Jambo la muhimu ni kuweza kusubscribe na kuturn on post notification ili pindi matukio mengine nitakapoweza kuwekea katika ukurasa huu uweze kuyapata kwa wakati. Chao.